Kwa hivyo Nakuru kuna kuwa kumegawanishwa hivi. Si ati sasa remand walikuwa wanakaa hii side, maprison hii side.
Wafungwa hii side ingine.
Sasa kitu yenye imewatenganisha tu ni uniform tu peke yake.
Juu watu wa remand pia wao wanavaa uniform.
Hao wanavaa sasa nguo za raia.
Oh. Okay.
Sasa nyinyi mkifika huko mlikuwa mnapewa kunguru na mnaandikia sasa kila mtu kazi yenye atakuwa anafanya.
Yes.
Sasa sisi watu wa mamiaka, mtu alikuwa anaulizwa unaweza taka kufanya nini ndio at least ukitoka huko utoke na experience ya kitu fulani.
Kitu fulani.
Kitu fulani. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Sasa mi nilisema kama kunaweza kuwa na shule ya music festival wanaweza nipeleka. Kaniambia hapana, huku huwezi fanya music, ni uende industry.
Huko kuna producers.
Ni uende industry. Utaenda industry ujue kenye utakuwa unafanya. Sawa, nikamwambia sasa juu mi huko industry mi sielewi ni nini, niandikieni basi kazi ingine yenye nitakuwa nafaa. Wakaniandikia building, waliniandikia building kwenda sasa kujenga jenga huko hivyo nini nini. Sasa tu kufika tu huko hivyo ndani venye tu tumepandishwa tu hivyo ndani. Sasa unajua ukishafika huko hivyo ndani unakonza kitu ya kwanza mkishaingia nini kishafungwa inaitwa hiyo lock up hesabu ya jioni kishafanywa. Sasa nyinyi wageni mnasimamishagwo, mnaambiwa muende choo. Choo inaitwa ile huko hivyo wanaita Cairo. Mnaambiwa endeni Cairo.
Mwende kwa choo.
Nyinyi wote mwenye mlikuja.
Fanya nini? Kai.
Sasa kuna wale mavijana sasa wale wazee wenye wako huko hivyo wamekaa kaa huko. Sasa wanaenda huko hivyo wanaanza kuwasomea sheria.
Sheria inasomea kwa choo.
Sasa mnapewa sheria sasa za huko. Mnapewa sheria ya huko. Naambia wewe wiki moja uoshe huku. Wewe sijui nini nini. Sasa mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Nikakosaga nini?
Kitu ya kufanya.
Nikakosaga kazi ya kufanya huko. Nikaambia wewe juu umekosa kitu ya kufanya. Juu ulikuwa unasomewa, unaenda kulala, unapewa pahali unaenda unalala. Unasomewa unapewa mahali unaenda unalala. Sasa mimi juu mimi ndio nilikuwa mwisho, akaniambia juu wewe umekosa kazi ya kufanya, wewe sasa tunakuanzia kazi yako leo hapa. Hii Cairo ni yako. Na ndio uamini ni yako, hebu ioshe na unalala wapi? Unalala hapa choo.
Kai.
Huko hivyo choo zinakuwa kwa hizo manyumba. Hizo ikio kiblock, ni kiblock kikubwa hivyo. Sasa mattress zinakuwa zimepangwa hivyo kutoka mwanzo hadi mwisho, kutoka mwanzo hadi mwisho. Hivyo. Sasa mimi nikalala hapo hivyo. Nikaoshanga, nilitafuta duster nini nini, nikakaushanga vizuri na nikaosha.
Na ulipewa mattress bado kwa choo? So ulilala wapi? Hapo chini?
Nilitafuta, nilikuwa na manguo zangu za maji. Unajua kwa hivyo kwa maji hatukuwa tunaenda nini. Nilikuwa na life jacket na jacket. Sasa hiyo ndio nilitandika hapo. Life jacket nikaiweka kaa pillow. Alafu unajua sasa juu ya usingizi huko hivyo juu venye mlikuwa mnalala, yani mlikuwa mnafinyana hivi. Huko unapata nafasi mzuri ya kulala. Alafu sasa unajua sasa mwanaume ukishajipata kwa situations zingine tu unaonesha tu mind tu.
Inabidi tu uishi.
Unaonesha tu mind yako tu, hapa ni hapa tu, tufanyaje?
Tu cope.
Tu doze tu. Sasa mimi nikadozingi hapo.